Vipi mdau wa soka kutokea hapa Bongo Matukio, tunakusogezea kama kawaida matukio pamoja na habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri hapa jijini Dar es Salaam, hasa kwa timu za kisoka ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Kwa siku ya leo tumeamua kusogezea update kuhusiana na Haji Sunday Manara. Kila mmoja anafahamu kwamba Haji Sunday Manara alikuwa kwenye kutumikia kile kifungo chake cha muda mfupi cha kuweza kutojihusisha na masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani hapa nchini. Baada tu ya marejeo yake tuliweza kuona sintofahamu pamoja na hali za migongano pamoja na mizozano baina ya mashabiki. Wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Haji Sunday Manara pale klabuni Young Africans ataenda kupata nafasi ipi, kwa sababu ile nafasi yake tayari ilishachukuliwa na Ally Kamwe. Tunajua Manara alikuwa ni stockman ama msemaji wa timu ya Young Africans. Sasa baada ya kurejea, mzozo uliweza kuibuka na kuonekana kwamba Manara anaweza kupata nafasi ipi. Sasa hapo ndipo zikaja zile mambo ya kujiuliza ni kwamba Manara ataenda timu ipi kama Yanga au Simba. Wapo baadhi waliweza kudai kwamba kutokana na namna ambavyo Manara amekuwa ni mtu wa brandi na mtu fulani ambaye anataka nyadhifa kubwa kubwa kutokana na jina lake, basi huenda akarejea klabuni Simba Sports Club. Na hii yote ilikuwa ikitajwa na baadhi ya watu na mashabiki ambao wanamfahamu vizuri Manara na wanamshabikia kwa muda mrefu. Sasa yale ambayo watu walikuwa wakiyazungumza yameenda kutimia, kwa sababu Manara imeonekana kwa asilimia zote akiwa kwenye picha moja na Mohamed Dewji, ambapo ikisemekana kuna mikataba ambapo wamekuwa wakiiweka sawa na kuisaini ili kumfanya Manara moja kwa moja aweze kurejea klabuni Msimbazi, wekundu wa Simba. Sasa mambo haya bado yameendelea kuwa kama gumzo, kwa sababu baadhi ya watu tunajua walikuwa hawataki Manara arudi Simba kwa sababu Manara aliondoka kwa mbwembwe pamoja na kashfa fulani ambazo tunajua kwenye michezo ni vitu vya kawaida kuweza kuleta utani nini, lakini watu wengine huwaga wanakasirishwa na hayo yote ambayo yanaendeleaga siku zote kwenye michezo. Hivyo basi wanaona Manara kwa nini alikuwa akiwazodoa na kuwapa kashfa na nyodo, lakini pia matani hapa na pale kwenye timu yao ya Simba, inakuwaje sasa arejee tena, kitu ambacho kinakuwa tofauti.